Kusaini mikataba ya fedha yenye jumla ya euro milioni 118.8 ambayo ni sawa na takriban fedha za Kitanzania bilioni 323.4, ambapo kati ya fedha hizo tulizo saini kwenye hiyo mikataba, mkataba mmojawapo ni mkopo nafuu wa euro milioni 75.9 kwa ajili ya mradi wa nishati ya jua kwa awamu ya pili ambayo itatekelezwa Kishapu. Huu ni mwendelezo wa mradi mwingine ambao awamu ya kwanza umeshatekelezwa. Mkataba wa pili ni wa mkopo nafuu wa euro milioni 39.9 kwa ajili ya mradi wa uendelezaji wa misitu na utunzaji wa hifadhi ya misitu ya mikoko kama ambavyo naibu waziri wa maliasili na utalii ametoka kubainisha. Na mkataba wa tatu ni wa msaada wa euro milioni 2 ambazo ni maalum kwa ajili ya utunzaji wa hifadhi ya mikoko. Na mkataba wa nne ni mkataba wa msaada wa euro milioni 1 kwa ajili ya kufadhili mpango kazi wa jinsia wa TANESCO chini ya mradi wa uendelezaji wa nishati ya jua.
Na biogas. Sasa kuendelea kuwekeza zaidi katika vyanzo vya uzalishaji vya nishati jadidifu vinaendelea kutufanya tuweze kuwa katika nafasi nzuri ya kuwa na vyanzo mbalimbali ambavyo ni jadidifu, ambavyo kwa kiasi kikubwa vina mchango mkubwa sana katika kuimarisha mazingira yetu kama taifa, lakini vile vile inatuongezea kuwa na vyanzo vingine vingi katika uzalishaji wa umeme na kutupelekea kuwa kuna umeme mkubwa na umeme mwingi ndani ya nchi, lakini vile vile utatusaidia kwa project zetu ambazo tunazo za kuunganisha na nchi jirani ikiwemo South African Power Pool, lakini vile vile na East African Power Pool.
Kama mnavyofahamu, tuna hekta karibu 500,000 na kitu za misitu, lakini kwa ukubwa wa eneo letu na uhitaji wa kupanda miti bado kiwango chetu cha kupanda miti ni kidogo sana. Kwa hiyo fedha hizi zitatusaidia kwenda kupanda miti kwenye mashamba ya serikali yanayosimamiwa na TFS, kwenye shamba la Silayo, lakini vile vile kuna shamba kule Songea. Lakini ukiacha upandaji miti huo, fedha hizi zitaenda kutusaidia vile vile kuimarisha usimamiaji wa misitu yetu ya mikoko. Kama mnavyofahamu, katika aina ya miti tuliyonayo, mikoko ndiyo miti ambayo inafyonza kwa kiasi kikubwa hewa ya ukaa. Mahitaji yetu ya miti, ya matumizi ya miti kwenye nchi yetu ni makubwa sana. Mahitaji ya mbao na bidhaa zinazotokana na mbao ni makubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli msaada huu unaenda kutusaidia kuimarisha jitihada zetu za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi,